Ni Kiberenge hapa na nataka kusema hivi kwamba tumeona President Ruto sasa amekaa akachora akaona sasa hawa Kenya nitawapima akili namna gani, akaja na kitu ati 2060 Vision 2060. Anataka tukuwe na conference, tukuwe na conversation ya Vision 2060. Vision 2060. Yaani president anatuchora kama Wakenya, anatuchora. Lakini nataka kuambia rais, we are not going to buy that. We shall not buy that lie. Rais analeta Vision 2060, conversation ya Vision 2060 because he wants to run away from his promises. He wants to run away from his manifesto. That is why he's coming up with a Vision 2060 to give us new hope, kutupatia matumaini, matumaini mpya, kutupatia new hope. Anataka tusahau zile promises alipatia Wakenya na ameshindwa kufulfill hizo promises. Sasa anataka kudivert attention yetu from his failures. He wants to divert our attention from his failures. But we shall not allow President Ruto to succeed in diverting our attention. The conversation we want to have is not Vision 2060. The conversation we want to have is about Ruto's 2022 manifesto. That is the conversation we want to have, not Vision 2060. We reject mambo ya Vision 2060. We totally reject it. Tunataka kuwa na conversation ya manifesto ya Ruto. We want to hold him accountable against his manifesto. We want to hold him accountable against his manifesto. We are not going to have a conversation about Vision 2060. Kama Ruto anataka kitu ya kuimplement, kuna vitu mingi ziko kwa meza yake, kwa shelf zake, anaweza kuimplement. Tuko na katiba ya 2010 ambayo haijawahi kuwa fully implemented. Ruto implement hiyo katiba ya 2010. Tuko na Vision 2030 ambayo tulitengenezewa na Kibaki, ambayo goals, malengo ya Vision 2030 haijawahi kuwa achieved na inabaki miaka 4. Ruto implement Vision 2030 kama anatafuta kitu ya kuimplement. Alafu tena kuna manifesto yake ambayo yeye mwenyewe aliahidi aimplement hiyo manifesto. Ako na vitu tatu ya kuimplement. Hatutaki mambo ya more paperwork, we don't want. Na kama anataka kuongezea kitu ingine zaidi, aende archives atafute kitu inaitwa Sessional Paper number 10 of 1969 by Tom Mboya. Sessional Paper number 10 of 1969 by Tom Mboya. Hiyo sessional paper ndio Singapore walichukua waka copy paste, ndio ilifanya Singapore ikuwe first world. Sessional Paper number 10 of 1969 by Tom Mboya ndio ilifanya Singapore ikuwe first world. Ruto atafute hiyo, iko kwa archives, atafute aipige vumbi, atoe vumbi, aimplement hiyo. We are not going to discuss Vision 2030. We want to discuss Ruto's manifesto. We want to hold him accountable against his manifesto. Analeta Vision in 2030 to divert our attention from his failures. You cannot erase old lies with new lies. You cannot erase old promises with the new promises. You cannot. You cannot. As Kenyans, Kenyans are more enlightened right now. We are not going to buy into that lie of Vision 2060. We shall not buy into that lie. We want to discuss Ruto's manifesto. In a country where 22 million people can hardly afford a meal in a day, in a country where 22 million people can hardly afford a meal in a day, instead of urgently addressing that issue, we want to discuss 2060. In a country where children in Baringo, in Kitui, and everywhere are learning under trees, instead of addressing that issue very urgently, we want to discuss 2060. In a country where majority of young people have no employment, instead of addressing unemployment, we want to discuss 2060. We shall not buy into that lie. Mambo ya 2060, we reject it. We are not going to discuss Vision 2060. We want to discuss the 2010 Constitution.
Maybe Ruto angetaka ku make sense. Ruto angetuambia kwamba tufanye conference, tufanye auditing ya Vision 2030 ya Kibaki, tujue what have we achieved and what have we not achieved. Auditing ya Vision 2030. Hiyo ndio kitu Ruto angetuambia maana. Tufanye conference ya kuaudit Vision 2030, tujue what have we achieved and what have we not achieved. Lakini unatusukuma 2060, unatusukuma 2060. Eh? Sisi mambo ya 2060 hatutaki. Tunataka kudeal na Ruto kwa ballot 2027. We are not waiting for 2060. We are not going to divert our minds. We are not going to divert our minds from the issues affecting Kenyans right now. Kenyans who can hardly afford a meal in a day, you are telling them that we must discuss 2060. We are not going to discuss 2060. Na mimi nafikiri hii Ruto kitu amechora hii ya 2060, kwa sababu Ruto amekaa akaangalia akaona Kibaki alitengeneza 2030 kwa nini? Kibaki alicalculate miaka yake. Kibaki akaona by 2030 atakuwa amekufa, hakuna mtu atamuuliza mambo ya Vision 2030. Ruto amekaa akachora akaona by 2060 nitakuwa nimekufa, wacha niwaambie 2060 so that sitakuweko mtu aniulize. We are telling Ruto hii hesabu tunaijua, tunaijua. Tunataka kudiscuss manifesto yako, not Vision 2060. We reject it. We shall not have implement hii katiba. And for the first time since katiba ya 2010 ipitishwe, nimesikia Ruto akiquote section ya katiba, Article 43. For the very first time, President Ruto amequote katiba ya Kenya for the very first time, Article 43. Kenyans were shocked that Ruto can quote a constitution. Kwa sababu Ruto never believes in this constitution, he opposed it, aliipinga and he has never believed in it. But tulisikia akiquote katiba during the national address mpaka tukashtuka. Ruto kuquote katiba ya Kenya, it must go in the Guinness Book of Records and it must also be recorded as the ninth wonder of the world after the migration of the wildebeest. Ruto kuquote katiba ya Kenya. It was very shocking kwa sababu sasa president ameanza kukubali hii katiba na akaquote article moja, asome hii katiba yote aielewe na aanze kuimplement. He must implement this constitution. We don't want any more paperwork. We are tired with the paperwork. Conference, paperwork, conference, paperwork. Since 1963 up to now. What we want is we move from paperwork to execution. We move from paperwork to execution. Saa hizi hatutaki mambo ya paperwork tena. So hizi vitu ambazo Ruto amepropose Vision 2060, I want to summarize by saying in a nutshell, it is hot air, it is wild goose chase, it is red herring, it is worthless pursuit, it is nonsense. Asanteni na Mungu awabariki.